Kutoka mahakamani Kisutu jijini Dar es Salaam tunaelezwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi Kisutu jijini Dar es Salaam imeshindwa tena kumpatia aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo BONIFACE JACOB dhamana leo Septemba 26 baada ya jopo la mawakili wapya wa serikali kuwasilisha maombi mapya. Hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga alitarajia kutoa uamuzi juu ya maombi ya serikali yaliyowasilishwa Septemba 19, lakini kabla ya kutoa uamuzi huo, serikali imewasilisha maombi mengine ya kiapo cha ziada. Kutokana na maombi hayo mapya, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 1 mwaka 2024 ambapo mahakama itatoa uamuzi wake. BONIFACE JACOB ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alifikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii. Nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, wakili wa utetezi wa BONIFACE JACOB Peter Kibatala amesema, tumepiga vita vikali hoja ya serikali juu ya kiapo cha ziada kwamba mahakama imesikiliza ushahidi kisha ikapanga hukumu na wewe unaleta tena shahidi. Tukasema hapana, hiyo siyo sahihi. Tunaamini uamuzi ungetolewa kama ulivyopangwa, matokeo yangekuwa mazuri kwa Boniface. Hivyo mahakama kwa busara imeona itatoa uamuzi Oktoba 1 mwaka 2024. Hiyo ndio taarifa kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuhusiana na kesi inayomkabili aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo BONIFACE JACOB. Hii ni Mimi Online.